Zote mpe Bwana.
Yu mwema,
Yu mwema anastahili, moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
moyo yu mwema,
Yu mwema anastahili, moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
yu mwema,
Yu mwema anastahili, moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
yu mwema,
Yu mwema anastahili, moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
moyo sema yu mwema,
Yu mwema anastahili, moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
yu mwema,
Yu mwema anastahili, moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
moyo moyo sema yu mwema,
Yu mwema anastahili, moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
sema moyo. Ndugu yangu, popote ulipo, tafakari yote, mwambie Mungu wa mwanzilishi, ninakupa wewe sifa zote, maana hakika unastahili kupewa sifa na utukufu kwa yale mengi mema makuu Mungu wetu mwanzilishi ametenda. Hakika ni mwema, ni mwema katika maisha yetu. Ukitafakari ule uzima, hakika Mungu wetu wa mwanzilishi ni mwema. Haleluya. Nafsi yangu msifu Bwana na vyote ndani yangu, lihimidi jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Nafsi yangu msifu Bwana na vyote ndani yangu, lihimidi jina lake kuu, kwa kuwa yeye yu mwema, yu mwema.
Mwema anastahili, moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
Moyo mwema,
Yu mwema anastahili,
moyo
mpe Bwana.
Imba moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
nasema moyo, imba moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
nasema moyo, imba moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sema moyo, imba moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sema moyo, imba moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sema moyo, imba moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sema moyo, imba moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
imba moyo, sema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sifa zote mpe Bwana. Tuimbe wote,
Sifa zote mpe Bwana.
sifa zote,
Zote mpe Bwana.
Sifa zote mpe Bwana. Makofi ya shukurani kwa Mungu wetu wa mwanzilishi. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Oh, ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Yesu ametuita tumtumikie na kumtukuza yeye Mungu wetu wa mwanzilishi. Popote ulipo, mshangilie Mungu wa mwanzilishi kwa mema makuu amekutendea siku hii ya leo. Haleluya.
Amen.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Yesu ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Yes. Yes. Yesu ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Maisha yangu yote,
Nampa Bwana,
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 maisha yangu yote, na mali zangu zote,
nampa Bwana, nampa Bwana,
na mali zangu zote,
nampa Bwana,
maisha yangu yote,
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 nampa Bwana,
maisha yangu yote.
nampa Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele? Uzima ulio nao ni kwa Mungu wetu wa mwanzilishi. Mshangilie yeye, mpe sifa za moyo wako, maana hakuna aliye kama Mungu wa mwanzilishi. Wapi nduru kwa Mungu wa mwanzilishi?
Bariki, bariki.
Bariki.
Wapi shangwe kwa Yesu? Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Naona watu wakiinua Mungu wa mwanzilishi. Lift Jesus higher.
Higher.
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 Higher, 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 higher.
Higher.
Higher, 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 higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Higher, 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 higher.
Higher.
Wapi kelele za shangwe? Maisha yangu yote
Nampa Bwana.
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 na mali zangu zote
Nampa Bwana.
na mali zangu zote
Nampa Bwana.
na mali zangu zote
Nampa Bwana.
na mali zangu zote.
Nampa Bwana.
Haleluya. Maisha yangu yote
Nampa Bwana.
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 maisha yangu yote.
Kila moyo wa mwanadamu unatafuta muujiza.
Every heart of a human being is looking for a miracle.
Muujiza.
Looking for a miracle.
Muujiza wa kuokoka,
Miracle of salvation.
wa kuondokewa na magumu magumu,
Miracles of hard or difficult things going away.
na kuona njia ziko sawa,
And seeing all the ways are correct.
na baraka zile, ndio njaa ya mwanadamu.
And the blessings are there. That is the hunger of a human being.
Na hiyo ndio faida ya kuokoka.
And that is the benefit of being in salvation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini njia ni gani?
But then which is the way
Kufika kwa mema ya Mungu.
to enable you to be or to reach the good things of God?
Njia ni moja tu.
There is only one way.
Inaitwa imani.
It is called faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna njia nyingine
There isn't another way
ya kwenda kufika kwa mema ya Mungu
that will enable you to reach the good things of God until you hold them, until they come to your life.
hata uyashike ndiyo haya, hata yakujie maishani. Ni kitu kimoja tu kinaitwa imani.
It's only one thing called faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ndio barabara hii.
That is the only way.
ambayo ni ngumu kwa wengi.
which is very difficult to many of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo anavyosema katika Biblia.
And that's exactly what he says in the Bible.
Unataka ishara?
You want a sign.
Barabara ni imani.
This is now the way.
Na anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
Because he says these signs will follow them with those that who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka ishara ya amani ije nyumbani, ya baraka zije kwa maisha yako, ya wokovu uonekane maishani mwako, hata lile gumu likuondokee kwa njia ya Mungu.
So you want a sign of peace coming to your home, of blessings to come in your life, of salvation to be seen in your life, even that difficult thing to go away in a way of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Asiyeonekana kwa macho haya, lakini kazi zake uzione kwa macho haya,
Who cannot be seen by these eyes, but then you want to see his work by these eyes.
wako muamini yeye.
Then you have to believe in him.
Amen.
Amen. He cannot be seen, but then you believe he's there, and he promised that you get good things.
Haonekani, lakini uamini yuko na aliahidi nitapata mema. Mabaya yako pale.
Evil things are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uwe na hakika Mungu yuko atanipa mema.
But then you have the assurance that God called me for good things.
Hapo ndio pameshinda wanadamu hapo.
That is the thing disabling many human beings.
Kule kwamba shida ndio hii,
That you have the problem with you,
lakini angoje asiyemuona,
but then you wait for someone you're not seeing,
hata aombe na abaki kungoja
and then you pray and you remain waiting
bila kufanyiwa kitu cha kando.
without seeing, doing any other thing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aamini kitu kiko
But then he believed that something is there,
na yuko mponya ni Bwana Yesu.
and there is the healer is the Jesus Christ,
Maana pale msalabani alisema imekwisha,
because on the cross he said it is finished,
na huku mgongo unauma na huku mema hayako.
and the backbone is paining, and the teeth are not there.
Haleluya. Sasa amungoje Mungu aje bila kushika kitu.
Hallelujah. You wait for God to come without holding anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndio pagumu sasa.
That is the most difficult thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema ishara hizi zinafuatana na wale wenye imani.
That's why he said, these signs will follow them that believe.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
When Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Marko 16:17.
Let us read from the book of Mark 16:17.
Na mtu wa maana dunia hii, yule wa maana mbele za Mungu, yule aaminie kwamba Yesu ni Bwana.
And the very important person on earth, who is very important before God, is the one who believes that Jesus is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa maana mbele za Mungu
Very important person before God
yule aaminie Yesu ni Bwana.
is the one who believes that Jesus is Lord.
Shida ziko, mabaya yako, lakini yeye haoni yale mabaya,
Problems are there. Evil things are there. But then he doesn't see the evil things.
anaona Yesu alikuja duniani kuniokoa mimi.
He's seeing Jesus. He came on earth to save me from the evil thing.
Hata watu wanamaka, na wewe ni vipi?
Even people are explaining, how are things here?
Lakini ndani ya moyo wake ametulia
But inside your heart, you are very calm, believing that Jesus Christ, hallelujah, he said it is finished.
akiamini Bwana Yesu. Haleluya. Alisema imekwisha. Haonekani,
He is not seen,
lakini yeye kule moyoni
but then in your heart,
ana amani kwamba shida hii haiko tena kwa imani.
you have peace that this problem by faith is no longer there.
Hakika hiyo na imani hiyo utaona kesho amefanya.
So that assurance and that faith, you find that tomorrow he has done something.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile vile unavyoambiwa na mganga,
So the same way you are told by the medicine man, this root,
mzizi huu enda ukaumeze utapona.
go swallow it and you'll be healed.
Basi hivyo hivyo uamini kwamba mzizi wa imani ni Bwana Yesu.
So the same way you should believe that the root of faith is Jesus Christ.
Kwa imani umemshika na alimaliza kazi, dhambi alizifuta, alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
By faith, you are holding him, and he has done the work. He has rubbed all the sins. He was stripped. And through his stripes you are healed.
Na usimame hapo na uamini hapo.
And you stand there and you believe there.
Amen.
Amen.
Ushike hiyo kitu kwa imani,
So you hold that thing by faith.
Mungu atafanya.
Then God will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 16:17.
You read for us. Chapter 16, verse 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Unaweza kumwona mtu ni mwerevu wa kuzungumza kabisa,
So you may see somebody is very clever in talking,
anaposimama kushuhudia unamwona ana uimara mwingi,
but when he stands up to testify, then you find that he has a lot of courage,
lakini imani hakuna.
but then he has no faith.
Ni mjuzi, ni mjuzi wa ushuhuda.
He has just the knowledge. He has knowledge in testimonies.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna ujuzi wa kuokoka pia,
There is knowledge in salvation also,
lakini imani ni tofauti.
but then faith is different.
Haleluya!
Hallelujah.